Si kila, nifahamu vizuri hapa, si kila anayesema nimelazimishwa katika sharia akubaliwa yeye kuwa ni kweli amefanya nini, amelazimishwa. Wengi husema anilazimisha bwana, mimi nilikuwa hata sitaki. Sikiliza, kulazimisha kuna sharti zake. Kulazimishwa mpaka uambiwe wewe umelazimishwa, lazima kuna sharti hizi zipatikane. Sharti gani? Kwanza, yule anayekulazimisha awe lazima, mtu akikulazimisha atakwambia fanya, usipofanya nitafanya kitu fulani. Awe kile alokukamia, kile alokutishia aweza kukitekeleza. Yaani mtu akwambie ukiswali nitakuua, aweza kweli kukuua? Au ukiswali nitakupiga, aweza kweli kukupiga? Aweza kusimama kupigana na wewe kweli huyo? Ishati awe ni hakika lile alolisema kwamba atakufanyia lau ukifanya hilo jambo, basi awe ni kweli aweza. Kuna watu mitakuro tu, kuna watu kwambia oye nitakuweka fresh, oye nitakutwanga kisawasawa, kumwambia njoo, bahati yako time si nzuri. Ukamwona ye mwenyewe yaani zita, Waswahili kwambia zita ndaro. Unajua maana ndaro? Ile mikwara ile. Kuna watu ni mikwara tu, lakini ukisimama kweli mbele yake huo, kwambia bahati yako leo sikuinuka vizuri, kichwa cha uma uma. Sasa kwanza awe ni kweli, aweza kweli. Pili, na wewe huwezi kujitetea kwa lile, utanipiga, piga uone, sema tu piga, gusa uangalie. Lakini waona huyu nikimwambia baba ni kweli hata hichi cha moto atanifyatulia nacho, hakuna zita. Sawa. Tatu ni kuwa nadhana kwamba yawezekana, lakini yawezekana na iwe kile alokuambia ni kitu ima atakukosesha uhai au atakukosesha kiungo manufaa. Sio mtu akwambia we ukiswali nitakutemea mate, mwambie ni paka mate mwanzo mpaka mwisho, utadhurika kwa nini nyoka? Au ukiswali hakuna kula, mwambie kula si muhimu, swala mi kwangu. Yani akutishie na jambo ima litakukosesha uhai au litakupotezea kiungo manufaa, nitakukata mkono wako. Sio ukiswali nitakusunua, mwambie sunua mara 10. Sasa ukisunuliwa ndo nini? Ukiswali nitakutukana, tukana. Kwani ufanya mazuri na wakatukanwa, na ngapi ufanya mabaya wakasifiwa? Nani alioambuka kwa kutukana? Nani ulisikia mgonjwa kwa ajili ametukanwa? La. Leo ulimwengu wa sasa, afanyao mazuri hutukanwa na afanyao mabaya husifiwa, na ni wengi wasifiwao na wao mabaya. Lakini ndugu zangu, ketini tayari. Mimi siku zote huambia mtu akikusifu kwa sifa ambayo hunayo, subiri, atakuja kutukana kwa matukano ambayo huna. Sio sema basi unitukana hivyo, mbona alipokusifu sivyo hukusema hiyo sifa si yangu? Ulifurahi ukasema mashallah, nipa sifa. Sifa kiwa sio yako usiikubali. Ukiikubali ujue subiria na tusi na tango ambalo pia sio lako. Kama alikupa sifa sio yako, atakupa tango na tusi na aibu ambayo hunayo. Sasa iwe yule mtu amekwambia mimi nitakufanyia jambo, jambo lile ni mmoja katika mawili, litakukosesha uhai au litakupotezea kiungo manufaa. Ya mwisho, asikupe choice. Haifai katika kukutishia kwambie sikiliza, ima kula au kunwa. Wewe umefunga, kwambie ima kula au kunwa. Ukifanya moja hufai kusema anilazimisha. Amekuchagulisha, hakukulazimisha. Ukila chaguo la kula la nani? Hamuko nyinyi. La nani chaguo? Kwa hiyo umejichagulia mwenyewe. Kule kula ni chaguo lako we mwenyewe. Kwa hiyo tufahamu haya tuliyoyaelezea. Asikuchagulishe, muache akulazimishe kimoja, asikwambie fanya hichi au Ima swali hapa au hapa, kuna ruhusa kuswali hapa, swali hapa au hapa. Mwambia nichagulia wewe kimoja. Ukichagua kuswali pale, ujue kule kuswali pale ni chaguo lako wewe mwenyewe. Sasa mtu akwambie ima uswali alasiri ya dhuhuri au uswali magharibi, sema basi nitaswali alasiri. Kule kuitoa swala ndani ya alasiri, madhambi ni yako, kwa sababu chaguo ulichagua wewe. Mwambie mimi adhuhuri lazima ni swali adhuhuri. Mwambie na mimi huswali adhuhuri, utaswali alasiri au magharibi? Sema basi taswali alasiri ngai iko karibu. Madhambi unayo, kwa sababu kuchagua kuswali alasiri ni wewe mwenyewe. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis sala.